Shule za umma zitapokea mgao wa takriban shilingi bilioni 13 kufikia kesho ili kufanikisha ufunguzi wa shule. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alidokeza haya huko Kisumu katika ziara ya kutathmini uhalisia wa maandalizi ya shule. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki kutoka huko Mombasa, baadhi ya shule na wazazi tayari wameanza kujiandaa kwa kufunguliwa kwa shule hizo.
Milango ya shule imeanza kuwapokea wageni, wengi wao wakiwa ni waalimu, wazazi pamoja na wanaofanya kazi, kibarua kikiwa ni kufanya usafi hasa kwa madarasa, uchafu ulioko hapo ukidhihirisha ukosefu wa masomo kwa zaidi ya miezi 6. Kila tone la maji linalotumika kusafisha madawati na sehemu za kutembea, huku walimu wakiwa pembeni wakitazama, ndiyo dalili ya kuwa mwamko mpya wa elimu umeshamiri, ikizingatiwa kuwa Waziri George Magoha amewahakikishia walimu wakuu kuwa fedha za shule zitagonga kwenye akaunti za shule hapo kesho.
And I'm challenging every other person, should a child come to school without a mask, rather than sending that child away, make sure you get a mask for that child.
Ama wanafunzi ambao wameiva kabisa, hata wakiiva watokote, hiyo ndiyo itakuwa raha yetu. Kwa hivyo hiyo muda ni kidogo, lakini nataka kushukuru Ministry of Education venye wamechukua hiyo jukumu ya kusema kufa kupona.
Elimu wanajifunza, wanaangalia tathmini ya maagizo ya idara ya afya na idara ya elimu.
Ila changamoto ya idadi ya wanafunzi katika darasa moja huenda ndiyo kizungumkuti kwa walimu na serikali. Darasa la wanafunzi 40 sasa likilazimika kuwahudumia wanafunzi 20 pekee, hali ambayo imeendelea kushuhudiwa katika shule zote za umma nchini.
We don't have a staff room. The teachers normally operate from the classrooms, and the advantage of the teacher being behind the learners is because the teacher will also monitor to ensure the COVID-19 rules and regulations are observed.
Licha ya kesi kuwasilishwa mahakamani, Waziri Magoha ameonekana kulifumbia macho suala hili na kuagiza walimu na wadau wote kuendelea na maandalizi. Wakati maandalizi yakiendelea, wadau wa elimu pamoja na wazazi wameitaka serikali kuhakikisha usalama wa walimu na wanafunzi umepewa kipaumbele ili kudhibiti msambao wa virusi vya COVID-19 au mchipuko wa pili wa virusi hivi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.